Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa mtaendelea kuwa karibu na sisi ili kupata taarifa za hapa na pale, kwa sababu hamna nia mbaya ya kufika kwenye jamii. Ni watu ambayo nawaamini, najua kwamba muko karibu sana, hasa katika mkoa huu. Taarifa ambazo mtazipokea mtazichukua, na zile ambazo mnaziona hizi ni ngumu, zinahitaji ufafanuzi kwa mkuu wa mkoa, msisite. Mnakwenda field, mkiona hapa pana siasa nyingi, mkuu wa mkoa anahitaji afike, naombeni sana munipe taarifa.
Zaidi ya walimu na wanafunzi 300 wa mafunzo ya sensa wanaendelea kufunzwa jinsi ya kuyafahamu na kuyaelewa madodoso ya sensa ambayo yamo katika vishikwambi, ukiwa ni mfumo mpya wa kidigitali. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusiana na mafunzo ya walimu wa sensa yanayofanyika katika mkoa wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadidi Rashid anasema jumla ya shehia 63 zilizomo katika mkoa wa Kusini Unguja tayari zimefanyiwa uhamasishaji wa kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ili wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika sensa ya mwaka huu wa 2022. Amesema mkoa wake umeamua kuandaa mikakati maalumu kwa wananchi hao ili watu wote waweze kuhesabiwa kwa usahihi.
Napenda kusema kwamba mkoa wa Kusini Unguja, kwanza tujue kwamba una shehia zisizopungua 63, ikiwa na idadi ya wananchi wasiopungua 141,000 kwa mujibu wa sensa iliyofanyika 2012. Mara hii kutokana na hali halisi imetubidi tuandae mikakati maalum ili kuzuia hali halisi ya yale ambayo yametokea pengine nyuma, watu kutoshiriki katika suala zima la sensa, mara hii washiriki kwa kiasi kikubwa. Kuna maandalizi mengi ambayo tumeyafanya. Kwanza nishukuru sana serikali yetu, nishukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mikakati maalum walioiandaa ya kuona kwamba sensa yetu mara hii iwe ya aina yake. Iwe ya aina yake kwa maana gani? Kwamba kuna maandalizi haya ambayo tumeyafanya ya awali ya postcode, anwani za makazi. Haya yametufanya kwamba iwe rahisi sensa ili tuweze kuifanya kwa ufanisi na wa kisayansi kabisa.
Aidha, Hadidi amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ili serikali iweze kukamilisha huduma muhimu kwa wananchi wake.
Tuna matayarisho mazuri ya sensa. Sasa hivi tumeshafanya kazi ambayo sensa itayofanyika tarehe 23 Agosti. Tumeshaanza kazi ya ziada kuifanya. Tumeshahamasisha wananchi, tunaendelea kuhamasisha wananchi shehia hadi shehia. Sisemi kwa shehia tu, nasema hata kwenye mikutano yetu yote ambayo tunaifanya katika maeneo yote, ikiwa ni mikutano ya ndani, ikiwa ni mikutano ya hadhara, ikiwa kuna shughuli au function maalumu za kijamii, lazima tulitamke, tunakuwa na ajenda ya sensa. Watu waweze kujitokeza katika swala zima la sensa. Tuwaambie umuhimu wa sensa, kwa sababu nadhani baadhi ya watu wanashindwa kufahamu umuhimu wa sensa. Lakini sisi kama mkoa tayari tumeeleza nini umuhimu wa sensa na tumewaeleza, kwa sababu bila kushiriki katika sensa, naambia maendeleo yetu yatakuwa ni finyu.
Akizungumzia kuhusiana na mafunzo ya walimu wa madodoso yanayoendelea katika mkoa wa Kusini Unguja, mratibu msaidizi wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, Sabina Rafael Daima, anasema hadi sasa zoezi la mafunzo hayo linaendelea vizuri kutokana na miongozo mbalimbali iliyopo katika masomo hayo.
Kwa kweli kwamba safari hii ni sensa ya kipekee. Tunatumia tablet kama vile nilivyoikamata, kwa jina la Kiswahili tunaita ni kishikwambi, ambacho kwamba humu tumewawekea nyenzo zote wanazohitaji. Tumewekea mwongozo wa kufundishia, lakini tumewekea dodoso ambalo pia wanapaswa kuhoji, ingawaje pia kwamba wakati mwingine tunawapa na zile ambazo ni hard copy kama kwa ajili ya kufanyia mazoezi na vitu vingine. Kwa hiyo hii inawarahisishia wao pia kupunguza mzigo wa kubeba mambo mengi. Lakini pia tunatumai kwa kutumia hii basi kwamba mambo yanakuwa rahisi, kwa sababu kila kitu kinakuwa hapa. Kwa sababu vinginevyo inabidi abebe mwongozo, abebe mwongozo, abebe dodoso, abebe pia mwongozo wa mageresho ambao kwamba unakuwa mzigo mkubwa. Lakini sasa hivi tumeweka vyote kwa pamoja ambavyo nahisi nimewapa wepesi wanafunzi. Kwa hiyo natumai pia walimu hawa watakaotoka hapa watakuwa walimu wazuri kwenye ngazi ya wilaya ambao Inategemea kuanza karibuni.
Nao baadhi ya wanafunzi waliohudhuria katika mafunzo hayo wanasema wamejiandaa kikamilifu kutoa elimu hiyo kwa makarani wa sensa na kuhakikisha sensa ya mwaka huu inafanikiwa.
Hapa tuko kundi moja kubwa ambalo tunajifunza jinsi ya kuendesha shughuli za sensa kwa maana ya kukusanya takwimu na taarifa za sensa. Kwa hiyo mafunzo yanayotolewa hivi sasa ambayo sasa tushakaa karibu wiki moja, yana lengo la kutoa mafunzo kwa wakufunzi ambao miongoni mwa wanafunzi hao wengine watakuwa wasimamizi, lakini lengo kubwa zaidi ni kuja kuwafundisha wengine katika ngazi za chini za wilaya na shehia. Kwa hiyo litakuja kundi jingine kama hili ambalo litasoma kwa siku 21. Sisi tutasoma kwa siku 21. Na hichi kitu ni muhimu sana kwa taifa kwa sababu sensa ni shughuli moja muhimu sana ambayo inasaidia sana katika ukusanyaji wa takwimu ambazo nazo zinatumika kufanya maamuzi muhimu katika shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na Tanzania tumebahatika sana kwa sababu sio nchi nyingi sana ambazo zimeweza kufanya sensa. Kwa hiyo ni sifa moja kubwa sana kwa taifa letu kwamba kuweza kumudu kufanya sensa ambayo inatarajiwa kuwa katika siku ya tarehe 23 mwezi wa Agosti mwaka huu.
Furahi kwanza kupata fursa hii ya kujieleza na kuzungumza katika mitarafu hii ya sensa. Nimechaguliwa kwa mkufunzi kwa bahati nzuri katika kundi la watu wengi ambao pengine na wao wanaweza kufanya kazi hii ya ukufunzi. Lakini kuwepo kwangu hapa nimefaidi mengi. Kwa sababu kwanza mimi nitakuwa katika Tanzania hii, nadhani tangu ianze sensa mwaka hiyo nyuma iliyokwisha, sensa hii ina historia yake. Historia yake ya kwanza ni kwamba ni sensa ya mwanzo itakayokuwa ina digital. Kwa hivyo ni digital sensa ambayo sasa sisi hapa tunasukwa, tunapangwa ili tuweze kutoa hiyo taaluma ya digital sensa. Elimu inayotolewa hapa, elimu ni nzuri kwa mitarafu ya sensa ambayo itakuja. Tunaimbishwa kila mara sensa kwa maendeleo, tujiandae kuhesabiwa. Kwa hivyo hapa si kazi yetu kubwa kusoma na alafu pia kuhamasisha watu washiriki kikamilifu katika hii swala la sensa. Tukashiriki kikamilifu katika swala hili la sensa, tuna hakika kwamba nchi yetu itakuwa imepata kitu kikubwa katika sensa hii, katika kupanga mipango yake ya maendeleo, mipango ambayo itakuwa hai na tutapata sensa sahihi, sensa kamili. Tumefundishwa hapa katika darasa letu kwamba sensa ni kitu muhimu kitakachofanya sisi tupate, tuchague, wakachaguliwe watu ambao watu watashiriki katika kufanya kazi hii ya sensa, na hatimaye watachambua na hatimaye tutapata majibu sahihi kwa mujibu wa taratibu za serikali na sensa yenyewe zilivyopangwa.
Kwa siku 21 katika mafunzo haya si kidogo, kwa sababu kuna mpango maalum ambao umepangwa wa kuyakamilisha mafunzo haya. Kwa hiyo tunaweza kuwa na ile kupikika katika ile elimu ambayo tunapatiwa na tukaweza kuwasomesha ambao wanatutarajia sasa hivi kwenda kuwasomesha, na tukawapa hiki ambacho tumefundishwa sisi, tukaweza kuwapa wao kwa njia ambayo na sisi tumefundishwa. Na isitoshe kwamba tayari vyombo vya habari mmeanza kuhamasisha sensa na watu tayari wameanza kupata uelewa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tukianza sisi mafunzo kwa hao wanafunzi itakuwa tayari wameshapata uelewa mkubwa kuhusiana na sensa, na kazi yetu itakuwa ni kazi rahisi, na tutajitahidi kwa sababu lazima tutimize wajibu wetu kama tulivyoaminiwa kuchaguliwa. Kwa hiyo tumeonekana kwamba tunaweza kuwafanyia vizuri hao wengine wanaokuja. Kwa sasa, kwa mimi, kwa sababu ni mara yangu ya pili kushiriki sensa, kwa hiyo sijaona bado shida iliyokuwepo, kwa sababu miongozo tayari ishakuja, na kama mnavyojua kwamba safari sensa hii itakuwa ni ya digital, tayari vishikwambi tayari tumeshapewa na tumeanza kuvitumia, na tayari vimeshasetiwa miongozo na kuweza kujiengeza wenyewe kusoma na kupitia kila kilichokuwemo.
Kwa hiyo hakuna shida mpaka sasa hivi.
Mafunzo hayo ya madodoso kwa walimu wa kwenda kuwafundisha wanafunzi watakokuwa wanaohoji watu kuhusiana na madodoso yataleta ufanisi na ufahamu mkubwa ili sensa ya mwaka huu iweze kuleta tija kwa taifa la Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini, Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.